Anakuuliza swali leo wewe, je, nawe wataka kuondoka kama wale ambao walimsikiliza Kristo akakwazika kwa mafundisho yake, kwa katekesi yake anapoongelea habari ya mwili na damu? Na wewe unaulizwa leo, je, unataka kuondoka? Tunasali jibu letu liwe kama la Simoni Petro ambaye anajibu anasema, twende kwa nani Bwana? Wewe unao maneno ya uzima wa milele. Kumbe basi, wapendwa, Dominika 21 tuombe tuwe na imani thabiti, tusitetereke. Kristo anatualika, Kristo anatuita tuendelee kusafiri pamoja naye katika maisha yetu yote, tusimwache hata mara moja. Tunayo baraka pia Dominika hii ya 21, kuna vijana wetu, watoto wetu 45 ambao watapokea Ekaristi kwa mara ya kwanza. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu, nao wanampokea Kristo, anapokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi Kristo anayempokea leo katika maumbo hayo ya mkate na divai awe pamoja nao katika maisha yao yote, awasindikize wanapoendelea kukua katika imani, imani hiyo idumu mpaka mwisho wa maisha yao. Ili sadaka yetu impendeze Mwenyezi Mungu, tuanze kwa kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, ani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu, wewe waiunganisha mioyo ya waamini katika nia moja, uwawezeshe watu wako wapende unayoamuru na kutamani unayoahidi, ili katika ulimwengu huu geugeu mioyo yetu iwe imejikita kule kunako furaha za kweli, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Yoshua. Yoshua alikusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, na wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimuache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea. Basi kama kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Neno la Bwana.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. One ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Onjeni muone mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Hali mnaonyenyekeana katika kicho cha Kristo. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolipenda kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Neno la Bwana.
Nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Watu wengi miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalingunikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakuweza? Itakuwaje basi mimwonapo Mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haifai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nani mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Neno la Bwana.
Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Tumsifu Yesu Kristo. Utoto Mtakatifu. Wapendwa, Dominika ya 21 mwaka B wa Kanisa, na kama nilivyosema mwanzoni, tunatafakari katika Dominika hii juu ya imani yetu. Ni kwa nini tumeamua kumfuata Kristo, na kwa namna pekee tunaweza tukasema ni kwa nini asubuhi hii tuko hapa. Wafuasi wake Kristo katika Injili ambayo tumesikia Yohane, ambayo leo katekesi inamalizikia juu ya Ekaristi Takatifu, kumekuwa na Dominika kadhaa wakituonyesha katekesi mbalimbali ambazo Yesu alikuwa anawapatia hawa wanafunzi wake. Na baadaye mwishoni swali, baada ya kumaliza masomo yao, baada ya kumaliza katekesi hiyo, swali analowauliza, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Watu hawa wamemsikiliza Yesu, na baadaye katika Dominika mbili tatu zilizopita Yesu anawalisha makutano kule nyikani, anawafundisha na baadaye anawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu hawa wale. Na basi unapatikana samaki kidogo na mikate. Na Yesu anafanya muujiza, wakala watu wengi, watu wapatao 5,000 wanaume bila kuhesabu watoto na wakina mama. Na tunasikia baadaye, baada ya kupata chakula hicho, kesho yake wanamtafuta tena Yesu. Yesu baada ya kufanya muujiza huo anakwenda kuhubiri mahali pengine, na hawa ndugu wanamfuata Yesu, anamtafuta. Na Yesu anapokutana nao wanasema, Mwalimu, tumekutafuta sisi hatukujua umefika huku lini. Lakini Yesu anaingia katika mioyo yao, anatambua kwamba hawa wamemtafuta sio kwa sababu ya neno, sio kwa sababu ya yale mafundisho. Wamemtafuta kwa sababu walikula mikate na samaki wakashiba. Ndio maana Yesu anaambia, ninyi mnanitafuta mimi kwa sababu ya mikate. Sasa msihangaikie chakula kinachoharibika, angalieni chakula cha uzima wa milele ambao ni neno langu. Kumbe Yesu akahubiri habari ya neno lake na baadaye akahubiri habari ya Ekaristi Takatifu. Anaambia, ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo hukaa ndani yangu, naye ana uzima wa milele. Hilo neno linawakwaza, linawakwaza, linawakwaza kwa sababu wao wanataka kumfuata Yesu kwa sababu ya chakula cha mwili, sio cha roho. Walikula mikate na samaki wakashiba, wanamtafuta Yesu. Sasa swali hili ambalo nimelisema, tumelisikia kwenye somo la Injili, ni swali la kutafakari. Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Tunasikia sasa hivi changamoto za kichungaji, watu wengi wanahama kanisa Katoliki wanaenda kusali mahali pengine. Mambo fulani ameacha, siku hizi anasali huku, anasali wapi, anasali kwa walokole, anasali kwa nani, wengine wanaacha kabisa na Ukristo. Sasa kunakuwa na maswali mengi, ni kwa nini watu wanatoka katika imani? Kunakuwa na maswali mengi, ni kwa nini mtu ameacha kanisa Katoliki? Tulikuwa tunasali naye, siku hizi asali tena. Tulikuwa naye kwenye jumuiya, siku hizi haji tena, anasali kanisa lingine, kwa mtume, kwa nabii, kwa Yehova, sio kwa nani, mtume na nabii, mtume mkubwa mkubwa na nabii mkubwa, kila mtu mule ndani ana cheo. Kanisa zima kila mmoja mule ndani ana cheo. Basi kuna wenzetu ambao wanakwenda kule, swali linakuja, ni kwa nini? Sasa majibu ni mengi, majibu ni mengi. Wengine atasema, unajua ninyi Katoliki mnatulisha lakini hatushibi. Unajua sisi, mimi paroko wangu amenikwaza, mimi si nani, katekista alimpiga mwanangu, mimi siji tena kanisani. Kwa hiyo kwaya nimekwenda kwaya walikuwa waimbi vizuri wanasinzia. Mbona kwaya walikuwa wameimba vizuri na watu wanataka kuondoka? Majibu ni mengi. Majibu ni mengi. Ni kwa nini hamna watu wanaondoka? Sasa hili wapendwa, ni jambo ambalo ni la historia. Somo la kwanza tunasikia Yoshua nabii anawaambia wana wa Israeli, leo muamue mnamtumikia nani? Mnamtumikia Mungu huyu wa Israeli, Mungu mmoja, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, au mnatumikia miungu ya kigeni? Mtamtumikia nani? Mnamwabudu nani? Kumbe swala hili sio la leo, ni la zamani. Wana wa Israeli wanafika katika nchi ya ahadi, watu wanaendelea kuabudu miungu, wanatoka katika imani ya kweli, wanakwenda kuabudu miungu. Yoshua anawakusanya wazee wote, anaambia mseme leo ninyi mnamwabudu nani mtakayemtumikia? Msiwe na mabwana wawili, chagueni mmoja. Chagueni mmoja, mtamtumikia nani? Yoshua anasema kwenye somo la kwanza tumesikia, lakini pia tunasikia katika somo la Injili, Kristo pia anawauliza wanafunzi wake, ametoa katekesi. Watu wamekwenda pale, wamekwenda kula, hawajakwenda kusikiliza neno. Baadaye wanasema neno hili ni gumu sana, na Yesu anaambia linawakwaza neno hili. Je, neno hili linawakwaza? Napoambia habari za roho, nyinyi mnataka habari za mwili. Anza na roho, mwili utapewa baadaye. Ukishiba kiroho, haya mengine ya mwili yatakuwa kwako si magumu. Yanakuwa magumu kwa sababu unafanya kinyume chake. Kumbe hata wakati wa Yesu watu wakaacha dini, wakaacha kumfuata Yesu. Kumbe unatoka sasa hivi wala sio wa kwanza. Na unaenda una mpango wa kutoka leo, wala hatutakurudisha kwa nguvu. Ndio uzuri wa dini yetu. Yesu wale wakaondoka na akawafuata, akawageukia wathenashara. Unajua Yesu alikuwa na, kuna mambo mawili kwenye Biblia tunasikia. Kuna wafuasi alafu kuna mitume. Mitume nao walikuwa wafuasi, lakini wanapoongelea wafuasi ni wengi zaidi ya mitume. Mitume walikuwa 12. Wafuasi walikuwa wengi, walikuwa wanaandamana na Yesu. Lakini walikuwa wanaandamana na Yesu kwa ajili gani? Ndio maana wakaondoka wale wengine. Yesu anawageukia hawa 12 ndio hawa thenashara, kwamba na ninyi mnataka kuondoka, neno hili limewakwaza. Sasa hili somo la Injili linatupa jibu la kwa nini watu wanatoka. Wala usimsingizie mwenyekiti wa jumuiya, wala usimsingizie sijui nani. Yesu anatoa jibu kwamba kwenye hilo somo la Injili anasema Je, neno hili linawakwaza? Litakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Naye Yesu juu kidogo anakuambia, naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanaling'unikia neno hilo. Amelifahamu kwamba hawa wananung'unika. Anaendelea anasema, lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kumbe jibu wala sio si katekista, wala sio papa, wala sio paroko, wala sio nani. Shida ni wewe uamini. Yaani wewe unaye Yesu wako. Huyo ndo anakufanya utangetange, wala sio kitu kingine, ni kusingizia tu. Kwamba Yesu anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliwaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kumbe Yesu alitambua tangu mwanzo. Kuna wengine wasioamini na kuna wengine watanisaliti. Alijua wewe unatangatanga kwa sababu uamini. Tatizo ni kwamba wewe umekuja na Yesu wako, sio huyu Yesu ambaye tunamsoma kwenye maandiko. Yaani wewe una Yesu wako. Yesu wako wewe ni kama dalali wako. Ukitaka shamba anakupatia, ukitaka nyumba unapata, ukitaka pesa anakupa. Yaani yeye Yesu ni ATM, ni daktari, yeye Yesu ndio, yaani kila kitu. Yesu huyu ni wako wewe, umemuumba wewe, umetoka naye nyumbani, umemleta kanisani. Sasa unataka ukimleta kanisani huyu ndo afanye kazi unavyotaka wewe. Maana sasa wewe ndo unakuwa Yesu, huyu anakuwa ndo mwanadamu. Hilo tu kwamba wewe umekuja kanisani kwa ajili ya mkate. Mbona mimi nimesali nipate kazi sijapata? Unakwenda kanisa lingine. Umesali hujapata mkate, unakwenda kanisa lingine. Yaani wewe haumtafuti Yesu, unatafuta mkate. Na Yesu alijua hii. Ndio maana anasema kwamba wapo miongoni mwenu wasioamini. Kwamba mwingine amekuja kwa ajili ya muujiza. Yesu ni mtenda miujiza. Kwamba kesho anaitwa, ameitwa mahakamani ana kesi. Sasa okay, huyu Yesu ndo kaja leo kanisani asubuhi tangu misa ya kwanza mpaka hii, ili Yesu amfanyie muujiza, kesho ashinde kesi. Na asiposhinda kesi, Yesu ana nguvu. Unakwenda kwa mtume na nabii, unakwenda si kwa Bwana wa Yehova, unakwenda si kwenye mito ya wapi, kwamba wewe unaye Yesu wako. Sasa leo unaambiwa uchague, unataka kumtumikia nani? Kuwa na msimamo kwenye imani. Kuwa na msimamo kwenye imani. Yesu anasema wengi miongoni mwenu hawaamini, alifahamu Yesu. Sasa ni kusali kuomba tuwe na imani thabiti, usitetereke, usiumbe. Utakumbana na changamoto katika safari ya imani, lakini usiumbe. Yesu alifahamu hilo. Alifahamu wasioamini na alifahamu atakayemsaliti. Wale jamaa wengine wakaondoka. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake akarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Yesu wala hakuwashika nguo wala hakuwafunga kamba. Akaambia nendeni na amani. Sasa na wewe tunakuombea imani yako iwe thabiti. Uamue leo kama anavyosema Yoshua, unamtumikia nani? Unakuwa na mabwana wawili, unakuwa na imani mbili. Utafika mahali hata hujui ni nani aliyekusaidia. Uamue unamtumikia nani. Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sasa na wewe useme wewe na nyumba yako unamtumikia nani? Kama unamtumikia Bwana utulie. Utulie kwa sababu tunakuwa na ibada nyingi. Mmeuza viwanja, mmeuza nini? Kwa sababu ya kutafuta huko mnapokwenda, si utapata mkate, utapata samaki. Mwisho wa siku badala ya kupata umetoa. Ulienda kule upewe, lakini bahati mbaya sana sasa wewe sasa ndio unatakiwa utoe. Tujifunze kutoa sadaka. Maisha ya ufuasi ni maisha ya sadaka. Hutaki mahali wanapokuambia msalaba, kwamba msalaba kwako ni kikwazo. Msalaba kwako ni kikwazo. Tafute mahali kwamba msalaba maana yake upendo. Si kwamba msalaba daima katika safari yetu imani tuna matatizo, tuna mateso. Msalaba ni upendo, kwamba hata nikipitia katika magumu, kwa sababu nampenda huyu, nimeamua kuwa na Kristo, mimi nitaendelea naye mpaka mwisho. Huo ni upendo ambao umeingia, ni maagano kwamba mimi nitampenda, nitamtumikia Mungu mpaka mwisho. Ndio Yoshua anauliza wana wa Israeli, utamtumikia nani? Lakini ukiyumba huku na huku, huku na huku, huku na huku, unakuwa kichaa. Matokeo yake unasumbua hata watu kwenye jumuiya. Ukifa watu watawajua kupeleke wapi. Familia inataka kukuleta kanisani. Wewe mwenyewe ulishaasi dini. Unafanya viongozi wa jumuiya wadanganye, unafanya familia idanganye, wanashinda na karatasi lao hapa chini ya mti, maskini ya Mungu, kwa sababu wewe uliamua kuasi dini. Uwaambie kabisa mimi nimeasi na msinipeleke popote. Kwa sababu watu wanataka kukuleta kanisani wana imani. Imani ukishapoteza wewe unawakwaza wanaobaki. Unawakwaza wanaobaki. Watu wanahangaika kwamba tumpeleke wapi? Kanisani alikuwa haendi. Umekufa unafanya nini? Unakaa unakuacha ndani. Kule ulipokuwa unasali familia yako haipajui. Mganga wako wewe tayari ameshakukimbia, si kashakufa naye. Kakuchanja kwamba usife, kafa yeye kabla yako.
Somo la pili lina ni huo msisitizo wa kuamua maamuzi. Maamuzi. Paulo anawaambia wa Efeso, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo, ninyi wana watu wa ndoa. Hali mnanyenyekeana. Shida sasa hivi kwenye ndoa, kila mtu ana mapembe, kila mtu msemaji wa mwisho. Hali mnanyenyekeana katika kicho chake Kristo, kwamba ninyi mnanyenyekeana mwishoni hatimaye muufikie utakatifu. Anasema wanaume wapendeni wake zenu, na nyinyi wanawake watiini waume zenu. Sasa mwingine anasema sisi tumeambiwa tu kuwatii, hatujaambiwa kuwapenda. Ukimpenda mtu utamtii. Ukimpenda mtu utamtii. Haya yote ni sawa. Paulo anataka kusema mume na mke wapendane kama Kristo anavyolipenda kanisa lake. Kama ilivyokuwa kwenye kanisa kuna kichwa na sisi ni mwili, hali kadhalika kwenye ndoa, kwamba mwanamume anachukua nafasi ya kwanza, sio kwamba ana akili kuliko mwanamke daima. Hata kama inawezekana ikatokea mwanamke anaweza kuwa na akili zaidi, lakini huyu baba amepewa majukumu. Haya ni mpango wa kazi, ni mpango kazi tu kwamba wewe ndio utakuwa msemaji wa kundi letu, sio kwamba wewe una akili kuliko watu wote. Sasa huyu apewe nafasi yake, mwanamume apewe nafasi yake, mwanamke apewe nafasi yake, lakini yote mwisho wa siku ni kutafuta utakatifu. Sasa hivi watu wanagombana, hakuna kuheshimiana, ndio anasema hakuna kunyenyekeana. Hali mnanyenyekeana katika kichwa chake Kristo. Wewe si ulimpenda huyu ukaamua kufunga naye ndoa. Sasa kwa nini sasa hivi unataka kumwacha? Kwa nini unataka kumwacha? Ulimpenda mwenyewe na ukaamua kuja naye kanisani, mkaweka maagano. Mpendane, mvumiliane, mpokeane. Paulo ndo anawakumbusha hilo wapendwa. Angalieni Kristo anavyolipenda kanisa lake, hali kadhalika na ninyi mfanye vivyo hivyo. Hali kadhalika mfanye vivyo hivyo. Mkiwa katika umoja huo muufikie utakatifu. Wale wenye mpango wa kuachana wiki hii, acheni, rudini nyuma, malizeni tofauti zenu. Sababu haya ni maagano, maagano ni kwa milele. Huu ni mpango ninyi mmeweka na Mungu. Kama ulimpenda huyu, kwa nini unataka kumkimbia? Umvumilie. Mtu ukiona anaanza kumkimbia mkewe, mumewe, huyu mtu anakimbia hata dini. Mtu ambaye anakimbia dini hawezi kukaa na mke wala mume huyu. Naye huyu ni kama hivyo hivyo. Ukishaanza kwenye dini unarudi na kwenye familia. Mtu ambaye anaitelekeza familia yake ashindi kutelekeza dini. Kumbe ndio hiyo anahusianisha Paulo hiyo kwamba hii ni kama Kristo na kanisa lake. Kristo mpaka amekufa msalabani kwa ajili ya upendo. Wewe kwani umeshuka? Kwani unashuka? Usishuke. Ulimpenda mwenyewe ukaja naye kanisani, wewe endelea naye mpaka mwisho. Huyu ndio atakusababishia wewe kufikia utakatifu, sio kitu kingine. Huyu ndio atakusababishia au wewe mtakatifu au uende kwenye moto wa milele. Haya maneno ya Paulo. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Huyu anamwacha mtu, manake mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Nyinyi mmekuwa mwili mmoja. Sasa hivi kumekuwa kinyume, kwamba mtu anamwacha mke wake anaandamana na baba na mama. Umemtelekeza mke, umehamia nyumbani kwenu, umerudi tena nyumbani kwenu. Na wengine sasa ndo ana kwamba mtu huyu mwanaume anamwacha, anaacha baba na mama, anachukua mwanamke mke wake, wanaishi pamoja. Wewe umemuoa mke wako, umempeleka nyumbani kwenu, umeenda kule umemtupa. Awasonge ugali, awachemshe chai, awafanyie nini? Yaani umempeleka kule kama umeoa mjakazi. Umempeleka nyumbani kwenu, wewe atakaposhamwacha. Wakati hapo unaambiwa huyu mtu anamwacha mkewe, anamwacha baba na mama, anaambatana na mkewe, wanakuwa kitu kimoja. Sasa sio kitu kimoja. Wewe umemwacha mke wako, umempeleka nyumbani kwenu akawapikia watu chai. Kila mtu anayekuja huyu ndo anemsongea ugali, yani yule ndo mjakazi wenu. Andamana naye, ninyi mnakuwa kitu kimoja. Wapendwa, nilisema leo tunasali pia kwa ajili ya watoto watakaopokea Ekaristi Takatifu. Tunaombea na hawa Ekaristi wasaidie. Wanangu wapendwa, muwe na msimamo kwenye imani. Yale tuliowafundisha miaishi, miashike. Leo mmepokea Ekaristi, Ekaristi wasaidie msafiri katika imani, mje mpokee kipaimara, muwe askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sawa? Msiumbishwe na mafundisho mageni. Nyinyi mmefanya mafundisho, mnafahamu Ekaristi ni nini, mnafahamu sakramenti, mnazijua sala.
Sasa sisi tunawaombea mdumu katika haya mliojifunza, na kanisani muendelee kuja. Mmepokea leo Ekaristi, wengine hatuwaoni mpaka kipaimara. Nyinyi mnapaswa kuendelea kusali, muendelee yale tuliwafundisha myaishi. Na wazazi na nyinyi mmekuja, wengine wageni kutoka mbali, wamealikwa wageni rasmi, wasaidieni hawa watoto wasiumbe kwenye imani yao. Sawa watoto wapendwa, sawa. Na ninyi mnatakiwa mseme kama Petro kwamba twende kwa nani Bwana, wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Hebu semeni, twende kwa nani Bwana, wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Semeni peke yenu, Bwana, wewe unayo maneno ya uzima. Semeni tena, vinginevyo mtafeli. Peke yenu. Asiwayumbishe mtu, sawa? Asiwayumbishe. Ninyi na nyumba yenu mtamtumikia Bwana. Kwa hiyo Ekaristi mtakayopokea iwatie nguvu, iwasindikize katika safari yenu, muweze kuwa wema. Wadogo zenu ambao hawajapokea Ekaristi, wakiona ninyi waone nyinyi kweli mmempokea Yesu. Sawa? Mnasinzia? Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame na tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu. Aliye Bikira Maria mwana wa Adamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi, mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa kanisa takatifu atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu. Maneno ya Bwana Yesu ni roho na uzima. Tunaweza kukiri pamoja na Petro, wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tumejua na kusadiki kwamba wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. E Baba Mungu, tutaitikia tukisema twakuomba utusikie.
Tusikuache hata ikiwa maneno yako ni magumu. Ee Bwana, neno lako ni kama mbegu iotayo katika mioyo yetu. Utuamshe tushinde vipingamizi vinavyotaka kulisonga neno lako ndani yetu. Ee Bwana, utupe waenezaji wa habari njema kama vile watawa, makatekista na mapadri wanaotueleza maneno ya maana ya neno lako. Ee Bwana, neno lako laweza kugeuza hali ya dunia yetu. Utupe moyo na bidii wa kulitekeleza neno lako katika hali ya maisha yetu. Ee Bwana. Ee Yesu wa Ekaristi,
Tunayekupokea leo katika maumbo ya mkate na divai. Tunakuomba utujalie sisi watoto tuweze kukuelewa vyema katika neno lako na katika Ekaristi Takatifu. Ee Bwana, tunawaombea wazazi na walezi wetu. Ee Yesu wa Ekaristi, uwajalie waweze kuendelea kutuongoza vyema katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Ee Bwana.
E Mungu Mwenyezi, tunaomba upokee maombi yetu hayo tuliyoyatoa kwa sauti. Tunaomba upokee na yale ambayo yamebaki katika mioyo yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na kukushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya kikamilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao wamekutegemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee
Ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ili Bwana Yesu Kristo aliyewaambia mitume wangu, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa.
Ee Bwana, tunakuomba utuponye kabisa kwa dawa ya huruma yako, utukamilishe kwa wema wako na kutuhifadhi milele, hata tuweze kukupendeza katika mambo yote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Leo wamempokea Yesu kwa mara ya kwanza, na si kwamba mimi niliyesimama hapa naweza kuongea ama kujieleza zaidi ya wazazi wenzangu, hapana, ila wazazi ilipita challenge kidogo pale ndani, na aliyepitisha challenge hiyo alikuwa ni mwalimu anayefundisha watoto hawa. Ikaonekana katika wazazi na walezi waliopo pale ndani wote, mtu mweusi pekee ambaye nilikuwepo pale nilikuwa ni mimi peke yangu. Kwa hiyo kutokana na rangi ile ya kushinda kuwa mtu mweusi kuliko wote, ndio nikaambiwa niwakilishe kusema neno. Na baba paroko kuthibitisha neno hili, naomba wazazi na walezi msimame, baba paroko waone. Wazazi na walezi wote msimame tafadhali. Basi kwa niaba yao, baba paroko, nimesimama hapa kutoa neno la shukrani tu kwako, lakini kwa baba paroko msaidizi kwa nafasi hii ya kipekee ambayo tumepata baraka ya kuwa na wewe leo. Tunafahamu kwa mwezi wa 8 huu mapadri wa jimbo mnakuwa na ratiba ngumu kidogo, na hata tulivyopewa taarifa ya tarehe 25 baba umesema utakuwepo na ulihakikisha unakuwepo kwa sababu ya kutuunga mkono katika hili. Kwa kweli tunakushukuru sana baba. Sasa nimesimama hapa kwa ajili ya kuwashukuru kwa niaba ya wengine wote, lakini kwanza baada ya kushukuru wewe na baba paroko msaidizi, nitoe shukrani za pekee kwa mwalimu aliyekuwa anawasaidia watoto hawa, Mwalimu Cassian George Mwambalaso Mwaikeke, naomba asimame. Kwa kweli tunakushukuru sana. Sifa ya mwalimu huyu, sisi wazazi na walezi hatukumuita tu katekista, sisi tulimuita mzazi mwenzetu, kwa maana alishirikiana na sisi katika hali na mali, kutuma ujumbe mbalimbali, kuhakikisha mambo yanakwenda. Na hata alipoona mtoto mmoja ama wawili wanalega, basi alikuwa na vikao vya pekee na wazazi kuhakikisha wote tunatembea kisinodi. Kwa mara nyingine, mwalimu, asante sana. Sasa kwa ruhusa yako baba paroko, na kwa niaba ya wazazi, naomba nimwalike hapa mbele mzazi wa Praygod anayefahamika dada yetu Eva, popote ulipo, ninaomba ujongee hapa mbele ili kwa niaba yetu sisi wengine walau vile vyeti vya pongezi ambavyo tuliviandaa uweze kuwakabidhi wanaohusika. Jamani, tupigie makofi. Na kuomba sasa kwa heshima pekee baba paroko ujongee hapa uweze kupata cheti cha pongezi kwa kuacha shughuli zako na kujumuika na sisi leo. Karibu sana baba. Asante sana. Ninakuomba sasa paroko msaidizi Baba China Durai, na ujongee hapa uweze kupokea cheti cha pongezi ukakiweke ukutani kama kumbukumbu ya siku ya leo. Sasa ninaomba sasa kumwita hapa mbele mwalimu mzazi mwenzetu aliyetusaidia kwa kweli. Karibu sana Cassian George Mwaikeke, upokee cheti hiki na wewe ukakiweke kama sehemu ya kumbukumbu. Asante sana. Baada ya kusema hayo, nitawaomba wazazi kwenye lilo jambo lenu ambalo mlilidokeza na mkalinong'oneza, baada ya mambo yote tutakwenda naye pale madarasani kwa dakika 5 tu. Lile ambalo mlinong'oneza mnasema nisiseme hapa, tutakwenda kulifanya pale.
Kwa hiyo baada ya mambo yote kukamilika, tuhakikishe tumembeba katekista, tunakwenda naye madarasani pale, tutamaliza kikao cha dakika 5. Baada ya hapo tutahitimisha, tutaendelea na uhuru binafsi. Baba Paroko, kwa mara nyingine nakushukuru kwa niaba ya wazazi wenzangu, tunakutakia kila la heri. Wapendwa, naomba kuhitimisha kwa kusema Mungu awabariki sana. Mwambie jirani yako aliyekaa karibu na wewe, jikubali. Haijalishi watu wanasema nini juu yako, wewe jikubali. Mungu awabariki sana, watakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Wazazi na walezi, mkimbeba katekista yule, cheti kile mlichompa kikapotea. Kwa hiyo mwalimu, naomba nikishike hiko cheti. Hapa karibu kwa ajili ya kubariki zawadi, tuendelee kuwapatia watoto wetu.
Unaipenda mbingu na kuitumia wanadamu tuweze kupata baraka kutoka kwako. Tunaomba kwa unyenyekevu wema wako ubariki kuja hizi, ubariki na vyote hivi ambavyo watapatiwa watoto wetu hawa. Neno lako hilo watakapolisoma liwasaidie katika safari yao ya imani, liwaongezee Kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari. Sawa? Wasiwapeleke mahali ambapo hakuna hata Ekaristi. Simepokea Ekaristi, muona ilivyokuwa nzuri. Mmesikia raha. Nani hajasikia raha alipopokea Ekaristi kwa mara ya kwanza? Hata alikuwa anasikia kuchoka akapata nguvu. Uongo kweli? Mnatamani tupompokee tena saizi au kesho? Hata saizi tupokee mara ya pili? Mje juu kanisani mtapokea. Tukiwa kuna misa mkipata nafasi mje kusali. Sasa msiende kusali mahali ambapo hakuna Ekaristi. Simuona ilivyokuwa imewasaidia. Hata walikuwa wamesinzia kama yule pale mwanangu mdogo mdogo ameamka sababu ya Ekaristi. Hongera sana. Kumbe tunawaombeni kwa Mwenyezi Mungu, sawa, msiache kusali. Mkiacha kusali mtasahau hizi sala mlizojifunza. Mkiacha kuja kusali kwenye misa mtakuwa mpokee Ekaristi. Na kama upokee Ekaristi hauna uzima ndani mwako. Sisi tunakula ugali tupate nguvu ya mwili. Sasa mwili kama ulivyo mwili na roho pia inahitaji chakula. Chakula cha roho ni na mpokee Ekaristi mkiwa mnastahili. Kumbe lazima mjiandae. Kama unaona kuna mambo yamekuvuruga unaungama, ndio unapokea Ekaristi. Kumbe msiache kuungama. Sawa? Msiache kusali, msiache kuungama, msiache kupokea Ekaristi. Hayo tunawatakia katika maisha yenu, na mwalimu ametangaza kipaimara kinaanza mara moja. Kumbe mje kwa ajili ya mafundisho wote, si atuandikishe tena. Tunajua ninyi mmepata komunio leo, mtaendelea na kipaimara. Wazazi mnasikia ninyi, mwasaidie hawa waendelee na safari yao, bado hawajamaliza. Wapokee sakramenti hizi kwa wakati, sio mpaka baadaye anataka kufunga ndoa hajapata kipaimara, baadaye una mzazi unakuwa na jukumu au mlezi unakuwa na jukumu mbele ya Mungu. Kwa hiyo tunawapongezeni sana watoto wapendwa, sherekeni vizuri kama watu ambao wana imani waliompokea Yesu. Mwalimu Kasian, hongera sana bwana. Simama tena tukupigie makofi. Tunakupongeza kwa kazi nzuri. Wengine ninyi walimu humu ndani mnafahamu si rahisi. Darasa hili litakiwa liwe na watu hata wanne watano, lakini yeye amesaidia na makatekista wenzake, lakini kwa nafasi kubwa kazi ameifanya yeye. Kwa tunakuombea na tunakushukuru, Mwenyezi Mungu akubariki. Endelea kuwa mwalimu na mlezi, na hata huko ulipoalikwa madarasani, sisi wengine tumemwagwa. Sasa kwa taarifa yenu, kule mlango tumefunga, fungua upo. Kwa hiyo mwalimu, tunakupongeza sana, asante sana kwa kazi nzuri. Na wale walioandaa ibada ya leo, jumuiya ya zamu, najua ni Dominika ni kawaida, lakini najua masista hapa kanisani wameandaa mambo haya kwa ajili ya shughuli ya leo. Tunawapongeza wao na wasaidizi wao wote. Mwenyezi Mungu awabariki katika hayo yote walioyafanya kwa ajili ya kufanya liturujia hii iwe vizuri. Kwaya na nyinyi tunawapongezeni na nguo zenu nyeupe imependeza na tai nyekundu. Na nyinyi mnamsindikiza mwalimu au nyinyi mna mambo mengine? Mpo tu pale madarasani. Basi tunawapongezeni sana kwa kuimba vizuri, kuratibisha liturujia ya leo, na wale wote ambao wamesimamia kamati yetu ya liturujia na wengine wote ambao wameratibu siku hii ya leo. Bila kumsahau Padri China, tumekuwa naye katika rieso juzi, katika maungamo. Kumbe Padri China naye tunakushukuru sana kwa maandalizi ya hawa watoto wetu, pamoja na Frateli Willy ambaye naye hapa na pale amekuwa akiratibu kuhakikisha siku ya leo inakwenda vizuri. Frateli, nawe tunakushukuru sana kwa kujitoa, pamoja na wasimamizi wa misa ambao wamesimamia katika misa hii ya leo. Kumbe basi wapendwa, shukrani zote hizo kwa Mwenyezi Mungu, pongezi kwa watoto wetu, wazazi na nyinyi hongereni sana na walezi, mmewasindikiza mpaka siku hii ya leo. Mngeweza kuwasimamisha njiani wakafika mahali wakashindwa kuendelea. Kumbe wazazi na walezi na nyinyi mjipongeze na kumpigia Mungu makofi kwa kazi nzuri. Najua mimi na Padri China hamjatualika mahali popote, lakini sisi sehemu zote ni zetu. Kumbe tukiona mahali panatufaa tutakuja tu. Hamjatualika. Leo ni birthday ya mwanajumuiya mwenzetu. Kwa upendeleo tu nimtambulishe ndugu yetu Catris Theodori Abdalla. Simama bwana wakuone. Leo anazaliwa ndugu yetu Catris. Najua nilikuwa nimwachokoza na kwaya, najua mama Catris kama ana birthday leo kutakuwa kuna shughuli tu, na ni sisi najua hamtatuacha. Kwa hiyo kumbe Mwenyezi Mungu ambariki sana katika maisha yake anapokumbuka siku miaka kadhaa ambayo Mwenyezi Mungu alimleta hapa duniani.
Kumbe wapendwa, basi tumalize kwa baraka ya mwisho. Twende tukasherekee kama watu ambao wamepokea Ekaristi, watu ambao wana imani. Twende kwa nani? Bwana, wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Ninyi ambao mna mpango wa kutoroka, rudini nyumbani, kumenoga. Nyumbani acheni utoro. Wewe na nyumba yako utamhimidi Bwana, wewe na nyumba yako utamwamini Mungu mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu atubariki sote.